Niangalie sababu za kumtumikia Mungu. Kwa nini leo tunahitaji kujifunza somo hili?
Mm.
Ziko sababu ambazo zinalikumba kanisa na kumba hata ulimwengu tulionao.
Mhm. Kanisa.
Tuziangalie sababu. Moja, hali ya kujitoa kwa miaka tulionayo na kujituma hasa kwenye kanisa la Bwana hakupo. Hiyo ndio tabu ambayo iko chini ya jua. Watu wengi leo wanajitoa kwenye mambo ya dunia sana, na ndio maana hata kamati za harusi zinafanikiwa mno leo.
Mm.
Taja kiwango cha harusi chenye gharama yoyote kitatolewa.
Mm.
Ziko harusi zinafika milioni 40 mpaka 30, harusi ya mara moja.
Kwa sababu watu wanajitoa.
Lakini ukimwambia viko vijiji havijafikiwa na watu, tunahitaji tujenge makanisa, huwezi ukaipata hiyo hela ya harusi.
Ndio kwanza ujenzi ukianza watu wanahama kanisa.
Watu wanapotea. Mungu atusaidie. Jambo la pili, sababu za utumishi ni kujali shughuli. Wanadamu wa sasa kila mtu anajali shughuli zake mwenyewe. Ule mzigo umepotea, shughuli zake mwenyewe. Na hawa watu wakikabidhiwa hata majukumu makubwa yanahusu Mungu, atakwambia lazima afanye shughuli zake mwenyewe. Biblia inasema wekeni sehemu ambayo moyo wao na hazina yenu ipo, tumika mbele za Mungu. Lakini jambo la tatu, sababu zinazofanya tuangalie mada hii ni watu wanaogopa, wanafanya kitu kwa kuogopa, nitasemweje, watu watanitambueje? Kwa hiyo wanafanya kazi ni kwa sababu wanatazamwa na watu na sio Mungu. Na ndio maana kama ni shughuli za kijamii atakwenda ni kwa sababu jamii itampigia kelele. Mungu aliye juu sana, aonaye sirini, yeye ajua. Mzigo la nne ni kutafuta faida. Tunajifunza sasa, kwa sababu kuna hali ya kutafuta faida hata kwenye nyumba ya Mungu. Mtu unapomwambia kutumika anawaza nipate nini? Hali ya mbele ya kwamba kuna thawabu mbele imeshapotea. Umeumbwa ili umtumikie Mungu. Yaani wewe ulivyo hapo ni mtaji wa Mungu. Hebu tusome kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Paulo anazungumza na kanisa hilo la Rumi. Lilikuwa na shida hii na wananchi wa Rumi, hivyo itoeni miili yenu, toeni maisha yenu kama sadaka, dhabihu iliyo takatifu ya Bwana, ndio ibada yenu ya maana ya kumpendeza aliye juu sana. Utumishi huu ambao Paulo alikuwa anauona juu ya kanisa la Rumi ni kujihurumia. Watu hawataki kujitoa, watu wamegoma, na ndio maana hata leo mambo ya kanisa hayaendi kwa sababu utumishi haupo.